Masanja Television, we do gospel.
Yes, kwa majina yangu naitwa Angela Steven. Kama kawaida yangu napenda kuongea pamoja. Hii ni Masanja TV. Bonyeza alama ya kusubscribe pale, bonyeza alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kupokea video zetu, lakini kupata updates mbalimbali ambazo tutazituma zinazohusiana na jamii na vile vile gospel zote ambazo tutazirusha hapa katika channel yetu. Follow Instagram na Facebook at Masanja TV. Leo nimekujia na kitu kimoja hivi. Nilitembea mtaani nikauliza watu, nikapokea maoni kutoka kwao kulingana na hili swala. Kila kona tunapotembea watu wanasema maisha magumu, maisha magumu. Hata tajiri ukimuuliza anakwambia maisha magumu. Tunatamani kujua, je, haya maisha magumu ni msemo ama ni kweli maisha magumu? Na haya maisha magumu yanasababishwa na nani hasa? Nilipokea maoni kutoka kwa watu kama hayo hapo. Hebu twende mtaani ukaone hayo maoni ambayo watu waliyatoa kutoka huko mtaani. Twende pamoja.
Mimi naitwa Zaituni Valeriani Mlai. Mimi nakaa Kinondoni Moscow, nafanya biashara ya ndizi. Ni muuzaji wa ndizi siku nyingi na najua faida na hasara. Na watu wanasema kwamba maisha ni magumu, wala maisha sio magumu. Maisha ukiyapatia tu sio magumu. Kwanza ukitoka tu mguu wako wewe unayejiona kwamba huna kitu, ukaenda kwa tajiri kwenda kumlilia hali, yule yule tajiri ulienda kwake atalia hali, atalia zaidi yako, akwambie mimi yani sina kitu hapa nilipo, na utajuta, utasema ni kwa nini nimetoka nyumbani kwangu mimi nikaenda kwa yule bosi kwenda kumwambia eti mimi sina kitu nisaidie. Unaona bwana, bora ningejikalia hivyo hivyo. Kwa hiyo hamna maisha magumu, hali ni ya kawaida. Tajiri mwenyewe anakimbia kimbia, anaamka asubuhi asubuhi anakimbia kimbia, anatupa shuka huko anakimbia kimbia. We uliokuwa sema na hali ya chini vile vile unakimbia, mnapigania huko huko.
Hapana, maisha sio magumu, bali ukikaa tu ndo kama ufanye kitu chochote, kama apenda mteremko ndo apesema maisha magumu.
Hao wanasema maisha magumu wanadhani wanasema hivyo kwa sababu gani?
Hawafanyi kazi, wamekaa tu, wapenda kuteremka, yani mambo ya mteremko.
Kwa hiyo unawaambia nini hao ambao wanapenda mteremko?
Wafanye kazi, kazi, kazi.
Okay,
Naitwa Maria Modest Mushi. Namshukuru Mungu kwa kidogo ninachokipata, lakini kiukweli mzunguko wa hela ni mdogo. Mzunguko wa hela ni mdogo kutokana na nini? Watu mitaani hela haipatikani, tofauti na zamani. Licha ya kwamba rais kajitahidi sana kutuwezesha kina mama kupata misaada, kupata yani mikopo midogo midogo ya kujiwezesha, hataki tupate shida. Lakini sasa ile hela unapoipata unaenda kununua biashara, biashara haitoki. Biashara haitoki, mzunguko ni mdogo sana. Cha msingi tunachoomba, tunaomba yani kidogo pale rais aliko bana zaidi aachie kidogo, angalau na sisi mtaani tupate changamoto za kazi. Ndo hayo tu.
Lakini sasa hivi hakuna cha tajiri wala maskini. Yule tajiri kimepungua, maskini ndo ameishiwa kabisa. Alafu na biashara haitoki kama ilivyokuwa ikitoka zamani, kutokana na watu kama si ya hapa sokoni kwetu waliokuwa huku bondeni, waliovunjiwa, wengi wamehama. Kwa hiyo biashara inakuwa ni ngumu sana kwa wastani. Zamani ilikuwa unaweza mpaka jioni mtu umeondoka na hela, lakini sasa hivi unaweza ukaondoka hata bila ile hela.
Mimi naitwa James kutokea Mbati, nafanya kazi ya kuuza nguo. Kwa watu maisha magumu hiyo kama maneno tu, ila maisha sio magumu, maisha kupambana. Ukipambana maisha hivi jinsi unavyopata ndio hivyo hivyo unavyoishi. Ukitaka kikubwa Mungu atakuletea tu, ila unataka kwanza upambane. Sasa umepata kidogo, siku umekosa, maisha magumu, hamna maisha magumu.
Hamna, maisha sio magumu, maisha kupambana ni kadiri ya uwezo wako unapoishia hapo hapo.
Kwa hiyo upande wako maisha yakoje?
Maisha naona fresh.
Ukipiga simu nyumbani kwenu labda uko kijijini, kwanza wewe mwenyeji wapi?
Morogoro.
Ukipiga simu huko wanasemaje?
Nasema naombea maisha laini huko.
Masanja Television, we do gospel.